Je, bado swala la kujiamini limekuwa ni gumu sana kwako kiasi cha kwamba ushapoteza mambo mengi muhimu, ushapoteza nafasi na fursa nyingi sana muhimu kwa sababu tu haujiamini? This is very bad. So kwenye video hii mimi nitashare na wewe njia 9 za kuongeza kujiamini mwaka 2021, na hata kama hii hali hauna kabisa ya kujiamini, then njia hizi 9 zitakusaidia sana kujiamini ili usiweze kukosa nafasi na fursa na michongo mbalimbali ambayo inaweza kaja kwako mwaka huu 2021. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Ukifanya hivyo na kuwa kwanza kupata notification kwamba kuna video mpya katika channel hii ya G Online. Na kama tunavyosema, G Online is all about positive mind, vibe and life. So leo nakusogezea au na share na wewe njia 9 jinsi ya kuongeza kujiamini mwaka 2021 ili usiweze kukosa michongo na nafasi mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea katika maisha yako and all that kind of stuff. Lakini pia kama bado hauna hii hali ya kujiamini, umekuwa ni mtu ambaye una lose confidence kila sehemu, basi njia hizi 9 zitakusaidia sana. Na kwanza kabisa, inawezekana bado kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na hili swala la kujiamini. Hali hii imepelekea kukosa nafasi kama nilivyosema na fursa nyingi. Inaweza pia unajiuliza kujiamini ni nini, right? Kujiamini ni imani ya mtu ambayo inasadikika kuwa ana uwezo, ambaye mwenyewe anasadikika kuwa ana uwezo wa kupambana changamoto mbalimbali katika maisha na kufanikiwa. Lakini ukweli ni kwamba kujiamini inaweza kuwa ni ngumu sana, right? Kujisikia hivyo tofauti na ambavyo unavyofikiria. Ukweli ni kuwa kujiamini ni muhimu sana almost katika maisha, kila sehemu, I mean katika kila eneo la maisha yako na kila sehemu ambayo unagusa, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye fedha, jamii and all that kind of stuff. So kama hauna kujiamini, unaweza ukapoteza kila kitu katika hicho ambacho unachokifanya au katika malengo ambayo unahangaikia na vitu kama hivyo. So njia 9 jinsi ya kuongeza kujiamini mwaka 2021. Njia ya kwanza ni sema maneno chanya. Hizi tunaita affirmations, right? Affirmations ni maneno ambayo unaweza ukaanza kuyasema unapoamka asubuhi, right? Au unaweza kuyasema mchana, au unaweza kuyasema jioni, whatever the case, wewe vile ambavyo utakuwa unapenda, then utaweza kuyasema haya maneno. Ni maneno ambayo ni chanya ambayo yatakupa nguvu kubwa sana ya kuanza kujiamini mapema sana. Na mfano wa haya maneno ni: leo ni siku yangu, nina afya leo, nina akili, mimi ni mzuri, mimi ni smart, mimi nimebarikiwa, mimi ni shujaa, mimi nina nguvu, mimi ninaweza kufanya hili, right? So haya maneno yapo mengi sana. So unaweza kuyafanya asubuhi unapoamka, unaweza kufanya mchana, unaweza kuyatamka ikiwa ni jioni, inategemea na wewe vile ambavyo utakuwa unataka. Lakini maneno ambayo yatakupa nguvu na hamasa na kujiamini kuweza kuhatua katika chochote kile ambacho unakiona kuwa labda hakiwezekani, au katika kusimama mbele ya watu na ukazungumza nao. So as I said kwamba maneno haya yapo mengi sana ambayo yanaweza kwa moyo na ukajiambia haya maneno kama nilivyosema, siku yako inapoanza au unapoamka au muda wote ambao utakuwa unahitaji. Yatajenga na kuongezea kujiamini kwako. So kama umekuwa ni mtu ambaye hauna utaratibu huu, kama njia hii ni mtu ambaye ulikuwa huijui, anza sasa kusema haya maneno chanya kila unapoamka au mchana au jioni unapotaka kulala. Hii itakuongezea ile hali ya kujiamini. Na uzuri zaidi, labda nikupe tu ni recommend kwako, wakati unafanya hii, wakati unasema affirmations, wakati unasema maneno chanya, huwa unajiangalia kwenye kioo, right? Kwamba yes I can do this, yes I'm smart, yes I'm intelligent, yes I'm beauty, or yes I'm handsome. So jiangalie kwenye kioo na tamka haya maneno. Hii itakupa hamasa na nguvu kubwa sana ya kujiamini katika lile jambo ambalo unaenda kuliendea katika siku hiyo. So njia ya pili ni usiwe na watu au marafiki ambao wanakufanya ujisikie kutokujiamini. Katika cycle yako ambayo ya watu ambao uko nao, kama ni marafiki, kama ni ndugu, so angalia watu ambao uko nao. Je, ni watu ambao wanachangia wewe kujisikia kutojiamini? Ni watu ambao mara nyingi wao pia hata wao wenyewe hawakuamini? So una marafiki ambao siku zote wanakujisikia kwamba uhisi kama vile haujikubali au haujiamini, right? Na wao pia hawakuamini. So ni muda sasa kukaa nao mbali bila hata kuambia wanaweza kufanya hivyo. Ukiona wanafanya haujiamini, ukiona wanafanya pia, ukiona pia hawakuamini, na zaidi ya hapo then watoe kwenye maisha yako na anza kutafuta marafiki ambao siku zote watakuamini na siku zote watakupa ile hamasa kwamba yes Zahir, you can do this. Zahir, unaweza kufanya hili, just go for it. So kuwa na watu ambao watakupa hiyo hamasa, watu ambao watakuona kuwa unajiamini, watu ambao pia watakuamini kiasi cha kwamba hata kama ukianguka basi unaanguka nao kwa pamoja, kwa sababu wao pia walijenga imani kubwa sana kwako. So usiwe na watu au marafiki ambao watakufanya kutojisikia kujiamini. So njia ya tatu ni zungukwa na watu ambao wanakuamini, right? So tumezungumzia njia ya pili hapo, usiwe na watu ambao au marafiki ambao hawakuamini. So njia ya tatu ni zungukwa na watu ambao wanakuamini. Kuwa na watu ambao wanakuamini kwa lolote lile, tena wale ambao wasiokukatisha tamaa kabisa, ambao siku zote wapo pale kukupa hamasa na kuonyesha kuwa wanakuamini. Hali hii itaonesha hali hiyo pia itaishi kwako Pia na kuwa yes, na wewe utaanza kujiona unajiamini. Kama kuna wengine ambao wanakuamini, na wewe hiyo hali itaanza kujijenga kwamba yes, na mimi ni wakati sasa kuanza kujiamini, kwa sababu kama utaanguka katika chochote kile ambacho walichoamini kwamba wewe unaweza kufanikisha au kukifanya, then pia utakuwa umewaangusha na wao pia. So kuwa na watu ambao au jihusishe na watu ambao they believe in you, ambao wanakuamini. Njia ya nne ni jifunze kuzungumza mbele ya umma, right? Kiwango kizuri cha kujenga au kuboresha kujiamini ni kuanza kuzungumza na watu au umma wa watu. Share mawazo yako na watu mbalimbali, usiogope. So anza kujifunza public speaking. Na kama uko shule, kama uko chuo, kunakuwa na midahalo mbalimbali inaendelea, kunakuwa na debate mbalimbali huwa zinaendelea huko mashuleni, mavioni. Anza sasa kujihusisha kwenye hizo, kuongea katika watu ambao ni 500, 1000, 100, watu 20, 30. Hii hali itaanza utakuwa unajifunza hichi kitu kuongea mbele ya umma, itakuboresha sasa kuanza kujiamini na itakuboresha ile hali ya kuona kwamba hata unachokiongea pia unakiamini ambacho kinatoka katika kinywa chako. So anza kuruhusu mawazo yako na maono yako yasikike mbele za watu and all that kind of stuff. So anza kujiamini zaidi katika mazungumzo yako. Na njia ya tano ni kuvaa nguo ambazo zitakufanya ujiamini, right? Ni mara ngapi unaweza kuwa labda umevaa nguo ambazo most of the time hauna uhakika kwamba labda zimekufit vizuri, labda imekaa vibaya and all that kind of stuff. Hiyo hali itakupelekea kuanza kutojiamini, labda upo kwenye daladala, upo kwenye gari, upo sehemu ambao watu ni wengi and all that kind of stuff. So itaanza kutoka hiyo hali ya kuanza kujiamini. Au hata kama unaenda labda kwenye interview lakini hujavaa vizuri, hujavaa kwa heshima, that means ile hali ya kutojiamini inaweza kaanza kuishia pale. So always kumbuka kuwa vaa mavazi ambayo yatakufanya ujiamini. Vaa nguo safi zenye heshima ambazo zitakupa ambazo zitakutoa wasiwasi na kushindwa kujiamini. So hata kama uko nyumbani, jenga utaratibu wa kuvaa nguo ambazo zitakufanya ujiamini, ziwe safi. Unaweza ukaweka nywele zako vizuri, ukawa na muonekano ambao uko perfect kiasi cha kwamba hata mwenyewe yes you believe in yourself, unajiamini, yes I can do this, kutokana na muonekano wako. Yes, so fanya hivyo. Anza kutengeneza muonekano wako, invest kwenye muonekano wako, vaa nguo nzuri, sio hata kama za gharama, zipo nguo nzuri tu ambazo ni za kawaida. Invest kwenye marashi, invest kwenye kusuka vizuri au kunyoa vizuri, imradi uwe na muonekano ambao hautokuletea shaka kwako wewe au kwa watu ambao watakuwa wanakuangalia. Njia ya sita ni tafuta mshauri, find a mentor. Unajua kupata ushauri au msaada kutoka kwa mtu ambaye anakuamini, hii itakusaidia kuongeza kujiamini kwako. Kwa sababu mwisho wa siku usisite kuomba ushauri au msaada kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia au kukushauri. Mtu ambaye always atakujaza positive stuff, positive thoughts, na hiyo itakuongezea hali ya kujiamini sana. So kama labda huna mentor, tafuta mentor. Kama wewe mwenyewe unaweza kuwa ni mshauri wako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukawe your own mentor, so hicho pia ni kizuri. At the end of the day, kama unapita wakati mgumu, kama unapita changamoto, kama unapitia hali ya kujiona like kuna vitu fulani ambavyo vinakufanya unashindwa kujiamini, so unaweza kutafuta mentor ambaye atakupa counseling, ambaye atakupa ushauri ambao utakusaidia sasa kurudisha ile hali yako ya kujiamini tena. Na njia ya saba ni jifunze kushinda uoga wako. Ni mara ngapi kwa sababu ya hofu au uoga ambao unakupelekea kutojiamini na unashindwa kuzungumza mbele ya watu, right? Labda unashindwa interview au kukosa deal fulani au fursa fulani muhimu sana ambayo labda ingebadilisha maisha yako, na unaikosa hiyo kwa sababu tu umeshindwa kujiamini. Na unakosa hiyo kwa sababu tu umeshikwa na uoga, labda ulikuwa unajua nini cha kusema, labda ulikuwa unajua nini cha kuongea, lakini kwa sababu ya uoga na wasiwasi ile hali ikajenga pia kutokujiamini, ukatoa jibu labda ambalo sio sahihi and all that kind of stuff, so ukakosa hiyo nafasi au ukakosa hiyo interview, ukafeli, I mean. So inakuwa ni huzuni kwako and all that kind of stuff kwa sababu tu ya uoga ambao unakuwa nao. Na hivi vitu huwaga vinatokea automatic tu, unajikuta unajua kila kitu, unaweza kuongea kila, unajua kitu gani ambacho kuongea mbele ya watu, lakini at the end of the day unakuta uoga na wasiwasi unakushika, then unashindwa kuanza kuzungumza au kuongea kile kitu ambacho uko umekipanga kabla hata hujapanda kwenye stage au kabla hata hujakutana na watu ambao labda ulipanga kukutana nao. So jifunze kuushinda uoga wako, right? Ila kuwa na hali ya hofu na wasiwasi hii itakupelekea kutojiamini. So kuna neno moja ambalo linaitwa nervous. Mara nyingi unaweza kumsikia mtu anakuambia are you nervous? Right? So ni kuwa na uoga au kuwa na wasiwasi wa kuogopa, like you are shaking, right? Unaweza kuwa uko kwenye stage labda una perform kitu fulani, au labda uko kwenye debate, so umepanda unatakiwa na wewe uelezee kile kitu ambacho kiko pale kwenye debate. So unashikwa na uoga, unashindwa kuelezea. Si kwamba hujui, unajua, but Ule uoga sasa ndio umekuvaa na wasiwasi, kwa sababu umesimama mbele ya watu and everybody is listening, na watu wote wanakusikiliza, watu wote wanakuangalia nini ambacho utachokiongea, nini ambacho utachangia. Inakupelekea ile hali ya uoga na kuwa na wasiwasi, then unashindwa au unaeleza nje ya vile ambavyo ulivyopanga, labda ulivyokuwa nyuma ya stage. So jinsi ya kuushinda uoga, kwa ushauri wangu tu, njia ya kufanya katika kipindi hicho ambacho inakutokea, labda uko sehemu, uko mbele ya watu unazungumza, labda unafanya public speaking, au uko kwenye debate, au labda upo darasani, au upo na watu ambao unazungumza, watu ambao unafanya nao biashara. So haraka hiyo hali inapotokea, haraka jaza akili yako na fikra chanya ili usiweze kukosa nafasi yote muhimu ambayo labda ndio ulikuwa unahangaikia kwa muda huo. So jifunze kuushinda uoga wako, hicho ni kitu muhimu sana. Njia ya nane ni punguza kuzungumza mwenyewe mazungumzo ambayo ni hasi. Unajua kuna kila mtu ana ile inner voice, kuna ile sauti ya ndani ambayo kila mmoja wetu hapa na hakika amesha ku experience kitu kama hicho. So inner voice inaweza kuwa ni aina mbili, inaweza kuwa ni negative au positive. Ile sauti ya ndani inaweza kuwa ni chanya au hasi. So itengeneze sauti yako ya ndani iwe ni chanya, iwe ambayo inakwambia maneno ambayo ni mazuri siku zote kuhusu wewe mwenyewe, kuhusu malengo yako, kuhusu mafanikio yako, kuhusu kufeli kwako, right, kuhusu kipato chako. So always ijenge hiyo inner voice iwe chanya, right? So na inner voice pia inaweza katokea, inaweza kuwa chanya au hasi kutokana na watu ambao unajihusisha nao, kutokana na mazingira ambayo unakutana nayo. So ijenge hiyo kadri utavyoweza, usiwe unazungumza, isiwe inner house yako inner voice yako isiwe inazungumza maneno hasi kila muda. Unasema siwezi kufanikisha malengo yangu, siwezi kufikia hili, sina bahati, sina mvuto. So stop that. Ifanye inner voice yako izungumze positive things, positive stuff. So punguza hiyo, na siku zote hii itakufanya kama ukiwa na utaratibu huu, kama ukiwa na hali hii, itakufanya kutojikubali na kutojiamini kamwe. So punguza hiyo au acha kabisa. Na njia tisa ni kujiamini wewe mwenyewe. At the end of the day, wewe ndiye ambaye unatakiwa kujiamini, right? Kabla mtu mwingine kuanza kuamini. Siwezi kukupa deal fulani kama wewe hujiamini. Wewe ndiye ambaye nataka u prove to me kwamba wewe unajiamini, right? Eye contact, face to face, trust yourself. Jiamini unapozungumza na mtu, labda unafanya mazungumzo ya biashara, jiamini kwamba yes, kwamba wewe wamefanya right choice kukupa hiyo deal, wamefanya right choice kukupa hiyo fursa, wamefanya right choice kukupa hiyo nafasi, kwa sababu kwa muonekano wako na kwa macho yako na kwa maneno yako, hata yule ambaye anakupa hiyo nafasi anaona kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu, kwamba anajiamini, anaweza kufanya hili, anaweza kufanikisha hili, anaweza kupata mafanikio katika hili. So kuhusu kujiamini mwenyewe, hiyo ndo maana halisi ya kujiamini. Sasa kujiamini mwenyewe hii inamaanisha unaamini uwezo wako na kuwa unaweza kufanya vitu. Kujiamini mwenyewe ahiji tu, sawa, ahiji tu from nowhere, ila hii ni kwa kufanya maamuzi magumu. Amini maamuzi yako magumu ambayo unayofanya. Unatakiwa kuamini maamuzi yako, unatakiwa kuamini uwezo wako wa kuchukua hatua katika malengo yako, katika kujenga future yako. So utawezaje kufanya hivi? Moja, jiamini. Pili, kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Tatu, weka malengo yenye sababu na mategemeo. Na nne, endelea kufanyia kazi nguvu na udhaifu wako. At the end of the day, unajua strength yako ni ipi, unajua ni weakness yako ni zipi. So anza kuzifanyia kazi hiyo strength yako pamoja na weakness yako. At the end of the day, wewe ndiye ambaye utakiwa kujiamini kama mtu mwingine, kabla hata mtu mwingine kukuamini wewe. Kuna watu wangapi ambao wanatoboa katika maisha kwa sababu tu wameanza kujiamini wao kabla watu wengine hawajaanza kuwaamini, na yule mtu akawa prove wrong kwamba wale watu walikuwa wanamuona kwamba mtu fulani hawezi kufika hapa bana, but he proved them wrong, she proved them wrong kwamba yes, I can do this, yes, naweza kufanya hili, yes, naweza kufanikisha hili, and boom, hakuweza kufanikisha kile ambacho alitakiwa kufanikisha katika maisha yake, malengo au kufikia mafanikio ambayo alikuwa anahitaji katika kile ambacho alikuwa anakifanya. So kujiamini kuna play nafasi kubwa sana katika maisha yetu, kama nilivyosema, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye fedha, iwe ni kwenye jamii inayotuzunguka, kila sehemu ya maisha yetu swala la kujiamini linagusa. So at the end of the day, ukiwa unakosa hii hali, at the end of the day ukiwa unao lakini kuna sehemu fulani ina lose, inakuwa low, then unaweza ukashangaa unakosa nafasi mbalimbali au fursa mbalimbali ambazo labda zingeweza kubadilisha maisha yako kwa ukubwa sana bila wewe mwenyewe kutegemea. So hakikisha unaijenga hii na anza kufuatilia hizi njia tisa, anza kuzifanya hizi njia tisa. Kama hauna kabisa hiyo hali, napokea maswali mengi sana, napokea watu wengi sana wanataka ushauri kutoka kwangu, wengine wanakuja na issue ya kujiamini. So nadhani video hii itakuwa ni bora sana kwako na itakubadilishia sasa. Kuanzia sasa hivi utaanza kujiamini na kuanza kuzifuata zile fursa, au utapozipata then utazipigania, Kwa nguvu zako zote, kwa sababu unajiamini, una uwezo, una ability ambao yes you can do it, na yes unaweza kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha katika malengo yako. So fuata hizi njia na zifanyie kazi, na kama uko tayari kwa hilo then like hii video, lakini pia share hii content kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi, na uhakika utapofanya hivyo watu wengi watapata kujifunza zaidi na kubadilisha nafasi fulani au hali fulani katika maisha yao kama walikuwa hawajiamini pia. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yangu, then subscribe right now na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. As I said, lengo letu G Online mwaka huu ni kufikisha subscribers 100,000. So please, share kwa watu wengine na waambie pia subscribe channel yangu kwa sababu more content inakuja, na utapofanya hivyo utafikisha hilo lengo, that means tutakuwa na uwezo wa kutengeneza content nzuri zaidi, tutakuwa na watu wengi ambao tunaweza tukawafanya collaboration nao, tunaweza tukawa invite hapa wakatupa njia, wakatupa facts, wakatupa elimu mbalimbali ya kuboresha hiki, ya kuboresha kile, ya kufika hapa, ya kufika pale. So hakikisha una support the movement, hakikisha una subscribe channel yangu na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ambapo unapo upload video mpya. So share na rafiki yako right now, naambie pia wa subscribe, lakini pia niachie comment yako na nikie chochote nitasoma kadri ambavyo nitakuwa naweza na naweza pia nikajibu. So in the meantime, see you in the next video.